Mkisema kwamba nani atashindana na Kalonzo 2027, hiyo ni kusema ni kwamba Ruto ndiye atachukua kiti cha urais 2027. Hiyo it is the answer, Mr. Speaker. Kibali cha kuongea. Kitu cha kwanza, kiti cha urais kinachukuliwa, kinanyakuliwa kwa nguvu, si urais. Kinachukuliwa kwa nguvu kiti cha urais. Juzi tu hapa Gikomba ilichomeka hapa, hatukumuona Kalonzo. Maina Wanjigi alipokuwa anatafuta ma DCI tulimuona Raila, Kalonzo sijui alikuwa yuko wapi. Sasa mtu huyu unaweza kuamini kweli huyu mtu? Wacha niambie kitu kimoja. Kiti cha urais hapa Kenya 2027 kutakuwa ni kivumbi. Kitu kivumbi kikali sana. Na mimi vile namuona Kalonzo Musyoka hata last week hajaongea chochote mpaka leo. Hakuwa ni lolote ambayo ameongea mpaka wa sasa. Kwa hiyo kwamba mtu ni mwoga sana, hajiamini. Mr. Speaker. Raila juzi tayari akaongea kitu pale kwa Maina Wanjigi. Juzi akaenda Gikomba akaongea kitu. Kalonzo hata hayani hata kutoa sauti ni ngumu. Je, 2027 atashindana na Ruto kweli? Ruto sana apita asubuhi. Manake Ruto anaangalia mahesabu. Na hataki mtu mwoga. Ruto anataka mtu mwoga. Ndio anapita kabisa. Wakati alipokuwa anahangaishwa na Uhuru na Raila, ndege zilipeperuka juu angani kuonyesha kwamba kwa kuna mwanamume. Hata Uhuru wako hakupeperusha kama Ruto. Alisimama kidete kujitetea. Yesu ataka namna ile bwana. Yaani unajiamini mwenyewe kwamba mimi ni mwanaume. Kwa hivyo wakati Uhuru na Raila walipokuwa wamemtenga Ruto, Ruto alisema mimi najiamini. Akijitokeza katika uwanja 2022 salipenya tu akachukua urais. Kwa hivyo inatakana kama vile kama Kalonzo atakuwa kama Ruto kweli vile alikuwa akifanya mpaka achukue urais, hapo utamwamini. Lakini kwa sasa hatujaona dalili ya kuwa rais. Kwa hivyo 2027 itakuwa kivumbi kikali. Haya, aje Mombasa, Kalonzo atakuwa mgeni wa nani hapo? Maana yake Raila alikuwa akitoka kile, wakija anamwona Joho, anamwona Gideon Mung'aro pale, anamwona Mshimboko, wanaongea maula piga siasa. Kalonzo akija hapa pwani atakuwa mgeni wa nani? Hakuna. Hakuna. Didi yuko wapi? Hayuko, amekimbia. Hawa ndio woga. Okay, akienda Rift Valley atakuwa mgeni wa nani? Hakuna. Hakuna. Nyanza atakuwa mgeni wa nani? Atakaribishwa nani kule? Sasa Ruto amechukua urais tena bwana. Kwa hivyo Ruto anaangalia, wacha kule Nyanza niweke mtu pale ambaye nikienda pale nikaribi. Wacha niweke huku pwani, kuna mtu, kuna Joho anaweza mkaribi, anamkaribisha. Haya, akaenda Rift Valley kuna ndio kwa nyumbani bwana. Akaenda Nyanza hata huko kila kitu. Akina Mbadi wako pale. Akina yule alikuwa minority nani yule? Aya, pia ndio kwa anamkaribisha nyumbani. Zile kura zote tunazichukua. Kwa hivyo mkisema kwamba nani atashindana na Kalonzo 2027, hiyo ni kusema ni kwamba Ruto ndiye atachukua kiti cha urais 2027. Hiyo it is the answer, Mr. Speaker. So I want to, wacha nimalizie. Kumalizia ni kwamba kuanzia leo sisi hatuangalii ukabila wala Mkamba, mimi sitaji kitu namna hiyo, wala Jaluo mimi sitaji namna hiyo. Lakini kuanzia leo ndoto yako 2027 unampigia William Ruto. You are president. Hata using'ang'ane ndugu yangu. Using'ang'ane. Maana kutoka kivumbi kikali wewe jamaa unaona lalala halali. Kutoka kivumbi kikali sana. 2027. Si kama wewe mtu wewe akaingia kanisani cha kutumaini sina nini sasa. Kwa hivyo 2027, malizia Mr. Speaker, 2027 hata Gen Z hata mkamsaidia Kalonzo ni kazi ya bure. Ni kazi ya bure. Piga Dr. William Samoei Ruto 27. Na namalizia kwamba muwe na amani, Mungu ampatie uzima uhai.
2027 peperusha bendera ya Dr. Ruto. Mungu awabariki sana wabunge wa Changamwe. Mwende salama, usiku mwema. Kesho tunapokutana tena tutaendelea kama kawaida.